Mimi nimemsikia mwenyekiti juu ya hili swala la maridhiano. Kwa kumwangalia tu, kupima maneno yake na kuangalia body language and so on, ni mtu ambaye anaamini kwamba aidha maridhiano hayakuvunjika au bado anatamani kurudi kwenye hivyo vikao vya maridhiano, au pengine anadhani kwamba hawa waliokuwa mapatna wetu kwenye maridhiano walikuwa na genuine intention ya kufanya maridhiano. Mwenyekiti bado ana hizo illusions au delusions juu ya maridhiano. Mimi nimerudi Tanzania kutoka uhamishoni tarehe 27 Januari mwaka jana, na hadi kufikia tarehe hiyo ilishapita miezi 8 au 9 ya maridhiano, na katika hiyo miezi 8 au 9 yale masuala ya kisera, mabadiliko ya kisera, nikisema mabadiliko ya kisera na maana kubadilisha katiba na sheria kwenye masuala yote tuliyokuwa tunataka ndiyo yawe masuala ya maridhiano, kulikuwa hakuna chochote ambacho kilikuwa kimefanyika, chochote. Sheria, in fact, sheria zilikuwa, kulikuwa na kila dalili kuonyesha kwamba Samia alikuwa anatunga sheria za kukaza kamba zaidi katika direction ya Umagufuli kuliko kwenye direction ya reform. Kulikuwa hakuna mabadiliko yoyote ya kisera. Badala yake tulikuwa tunajadiliana kwa miezi hiyo 9, walikuwa wanajadiliana mambo ambayo mimi kabla mwenyekiti hajatoka gerezani nilikuwa nimemwambia Samia tulipokutana Ubelgiji Februari 17, 2022 kwamba haya ukitekeleza haya tunaanza mazungumzo ya maridhiano. Haya ambayo mwenyekiti anayaita sasa hivi kuwa ni matunda ya maridhiano, kwangu mimi yalikuwa ni masharti ya kutekelezwa kabla hatujaingia kwenye maridhiano. Kufunguliwa kwa wafungwa wote wa kisiasa including yeye mwenyewe mwenyekiti, kuondolewa kwa katazo haramu la mikutano ya hadhara, kuhakikishia usalama kwa walioko uhamishoni, kuondoa hao wabunge 19 haramu na kuanza mchakato wa kufanya nini, wa katiba mpya. Nilielezea hayo mambo ambayo nilizungumza na Samia immediately baada ya mkutano huo. Kwangu mimi hayo yalikuwa ni masharti ya kuanza maridhiano, yatekelezwe hayo ndio tuingie kwenye maridhiano. Hatuingii kwenye maridhiano tukiwa wafungwa. Nilimwambia hatuwezi tukaingia kwenye maridhiano mwenyekiti yuko ndani, haiwezekani. Hatuwezi tukaingia kwenye maridhiano watu wetu wako magerezani, haiwezekani. Hatuwezi tukaingia maridhiano bado tunakabiliwa na kesi za uongo za jinai za Magufuli, haiwezekani. Hatuwezi tukaingia kwenye maridhiano kuna COVID-19. Hatuwezi tukaingia maridhiano vyama vinakatazwa kufanya shughuli zao halali za kisiasa kama mikutano na maandamano. Sasa mwenyekiti ametolewa gerezani, ametokea Ikulu kama mnakumbuka. Mandela alitokea kwenye lango la gereza kuu la Pollsmoor, mwenyekiti wetu alitokea Ikulu. Hakuwa amezungumza na kiongozi yeyote wa chama, hakuwa amezungumza na kamati kuu. Ameenda amezungumza na Samia, ametoka kwa mambo tusiyoyajua, ametoka anasema maridhiano. We had a choice ya kumkatalia na kumwanika hadharani au kumeza whatever pride we had na kumprotect mwenyekiti wetu. Tulimprotect mwenyekiti wetu kwa sababu alituweka katika mazingira ambayo yeye anaimba maridhiano, maridhiano, maridhiano. Tungemkataliaje? Ingemweka katika hali gani? So we protected him. Kama tulikosea, tulikosea, lakini hakuwa amejadiliana na mtu yeyote kwenda Ikulu. Mimi Samia alipokuja Ubelgiji, alipotuma ujumbe kwamba anataka tuonane, mtu wa kwanza nilijadiliana naye ni katibu mkuu John Mnyika.
Nikamwambia katibu mkuu, rais anataka tuonane na mimi, nikazungumza naye nini? Katibu mkuu tukajadiliana juu ya mambo ya kuja kumwambia, ya kwenda kumwambia Samia, na nikamwambia katibu mkuu, nikitoka tu, ili wasipotoshe, nikitoka tu nitaenda kuzungumza hadharani mambo tuliyozungumza, na nilifanya hivyo. Mwenyekiti alijadiliana na nani juu ya ajenda ya mkutano wake Ikulu na rais? Alikuwa anasubiriwa mahakamani, akaibukia Ikulu akiimba maridhiano. Sasa swala la tuzo ya maridhiano kwa Samia, kwanza Samia mwenyewe kwenda kuhudhuria sherehe ya Bawacha, nani aliyemwalika? Ni Bawacha. Waulizeni Bawacha kama walimwalika, walimwandikia Samia barua ya kumwalika. Waulizeni na wajumbe wa kamati kuu kama hilo swala lilijadiliwa kabla ya Samia kualikwa. Mimi nililiambiwa wakati alishaalikwa tayari, amealikwa na mwenyekiti, halafu ndio akaja kutuambia. Again we had a choice ya kumkatalia na kumwanika mbele ya Samia au kumprotect. Tulimprotect. Sisi ni chama cha upinzani cha aina gani?